Lazima nicheze chini ila plan work. Mwambia okay, mwambie aende kwanza tuongee.
Kumbe KPLC alikuwa anakuja kusupply electric kwako.
Kwani shida sio ni Kenya.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Habari ya madam? Kwa salama? Si tunaitwa Eastern TV. Tunaambia watu watusubscribe kwa channel yetu ya YouTube.
Kwani?
YouTube inaitwa Eastern TV.
Eastern.
Eastern TV. Unaweza angalia kwa YouTube utatuona. Tunaangalianga mambo ya familia familia, kuongea na watu mambo ya ndoa ndoa, kitu kama hiyo. Hebu niangalie hawa kidogo. Mungu nisaidie hawa kwa ndoa. Habari zenu? Mko salama? Sijui kama naweza ongea na nyinyi dakika kidogo. Mimi naitwa Sam. Naenda nikiongeongeanga na watu, nilikuwa naongea na huyo madam.
Yeah.
So tunaongea ongea na watu, tunaambia watu promote kwa channel yetu ambayo inaitwa Eastern TV. Sijui kama yeah.
You're not aware of it. Labda tuelezee.
Oh, you're not Okay, so tunafanyanga it's always good ku promote content creators ambao wanakuja.
Sure.
Sisi tuko na channel ambayo tumekuwa tukiongelesha watu kuhusu mambo ya relationship na tunauliza watu maswali kidogo kidogo kuhusu mambo ya marriage. So tumesema kwamba tuongee na watu ambao wanapita pita. Nimeona pale kidogo mmeshikana mkono nikasema maybe these people they fit to be among the people ambao wako katika challenge. For the past 5 years tumekuwa tukitafuta kitu cha julikana kama ambassadors. Sijui mnaelewa nini mkisikia jina ambassador. Si ile ya tao.
Ambassadors. Ambassadors.
Ukisikia ambassador unasikia nini?
Mimi najua ni balozi.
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 That is very good.
Yeah.
Sasa balozi kwa TV yetu ukiangalia tuko na numbers.
Yeah.
Na sasa tunatafuta mtu mwenye anaweza kuwa balozi wa channel yetu ya Eastern TV.
Yeah.
Na ndio sababu most of the time huanga najua sikuwa nimewaambia, lakini ukiangalia kule kuna mtu ambaye amejificha na kamera.
Yeah.
So kuna pesa ambayo tunapatanga. Unataka kutoroka sasa?
Lakini mbona mtu record na hujatuelezea?
Okay, sikuwa nimekuelezea sababu we normally do random interviews.
Eh? Oh.
Oh, sasa ni interview ya kukuwa ambassador.
Alafu yeah, na sijui kama nyinyi mko category gani, Gen Z ama mko millennial.
Ah.
Kuna kitu inajulikana kama kichele. Ukisikia kichele unasikia
Mi ni Gen Z, my husband ni millennial.
Mimi
ondokeni hawa siwagonge mseme. Simame tu hapa. It's a very interesting thing.
yeah.
Ule mtu ambaye ana record, harecord ati aende wauze ama afanye kitu mbaya na nyinyi.
Yeah.
Ana record so that ile time kama saizi tuko na 10,000 ambayo tunaenda tukipatiana na tukiona watu wana fit tunawapatia even 20,000 cash.
Cash, cash.
Unaona?
Tumekuelewa, lakini unajua siku hizi umesikiza mwenyewe juzi kama story ya yule Mrasha ambaye alikuwa anarekodi watu
Ehe. Yes. Mimi si Mrussia.
But at least ametuambia.
bila sasa hivyo pia inaweka nini usalama wetu kidogo katika hali hatarini.
Idhini. Yeah, ni kweli. Oh, poleni iko hivi.
Oh.
Ukitaka uprove that we are legit, unaangalia tu kwenye mtandao na utaona ya kwamba sisi ni watu ambao tuko very legit.
Yeah.
We don't do mambo za nini. Chenye tunafanya channel yetu it's all about families. Tunauliza watu maswali. Sijui kama mtanipatia dakika 10.
Yeah.
Niliona mmeshikana. Sister na brother, nilisikia ukisema ni your husband.
My husband, we are married for 4 years.
This is my lovely wife, Mama Jaden.
Wow, mnapendeza. Mnakaa vizuri. Mama
Thank you.
Yeah.
Jaden, it's a pleasure meeting you Mama Jaden and Baba Jaden, but niko na swali kwenu.
Thank you.
Mmesema 4 years.
4 years in marriage.
Kabla niwapatie shilingi 10,000, nataka kujua mlikutana aje pengine. Ndio niwaongeleshe kama nimewekea ka microphone because nataka mni-encourage tu watu. Venye tu nimewaambia natafuta, hebu shika umwekee, usiseme nimeshika bibi yako. Oh, unajua kuna watu wanaanzanga, oh, alimshika, nini nini, sio vizuri. So nataka tuangalie pande ile.
Yeah.
Na kama tungesonga songa kidogo, mko na shughuli, mlikuwa mnaenda wapi?
Yeah. Atenda, yeah.
Tunaenda nyumbani.
Mnaishi wapi?
Just around hapo.
Tunaenda kwa. So nilikuwa nataka tufike madukani alafu turudi kwetu ni hapa hivi.
Oh. Oh. Tusimame tu hapa kidogo niulize maswali. Hapa unajua tunaona gari yote ambayo inapita.
Okay.
Yeah.
So simameni hivi na tuangalie pande hii eh. Yes. Nilikuwa nataka tukuuliza, mlikutana aje? Bro, umemshika unafikiri ndamchukua?
Siwezi enda mahali.
Unajua siku hizi protection ya saili kwa karibu sana.
Yes. Yes.
Siku hizi kumwamini mwanaume mwenzako imekuwa.
Mimi chenye tu nimewambia naitwa Samaritan na sina ubaya, hata hujaniambia unaitwa nani.
Nishakuelewa, mimi naitwa Baba Jaden ama
Baba Jaden.
Mama Jaden.
David.
Oh, David.
Yeah.
Na wewe unaitwa Mama Jaden.
Mama Jaden. Mama Lucia.
Oh, Lucia. Lucia, nilikuwa nataka kuuliza tu. Kuna watu wanawaona mmependeza na nimeona mmepita mbio sana.
Yeah.
Mmepita, mlikuwa na shughuli, mlikuwa mmetoka wapi?
Kule tulikuwa natoka
Ama inihusu? Unajua kuna statement ambazo unarusha.
Tumetoka, my husband anataka kunilipia driving.
Oh, driving school.
So tumetoka, ametoka kunilipia driving.
Okay.
Hayakuangi Kenya, so time yenye ako around.
Wacha nikuambie, mtu mwenye haishi Kenya, you can tell by the vibe. Unajua nimepatana na Wakenya wengine wanambia wewe unataka kutuiba.
He's looking.
Wewe ulikuwa country gani? Unakuanga country gani?
Mimi huwa nakuwa Dubai, kule ndiko huwa anafanya kazi.
Aha.
Yeah.
Oh, kazi gani?
Anafanya kazi ya wiring, because hiyo ndio nimesomea mambo na electric and wiring, so kule nimekuwa nikifanya hiyo kazi.
Aha. Oh, okay.
It's a contractual thing.
Yeah.
Eh?
Oh, yeah, contractual thing.
We work with the contract. So after that contract expires, you take some vacation for a period of like 1 month, 2 weeks.
Another contract.
Unakuja naona my lovely wife, then narudi.
Oh.
Sawa.
Yeah.
Pamela mdogo, ukiwa kwenye huko umeona watu wa diaspora wako wamekuja Kenya. Hata wewe ukikuja, make sure that umekuja hapa Eastern TV na umeongelesha watu. Tuko na watu wengi ambao wako Germany, wako Italy na wako all over the world wanatuwatch.
Yeah. Yeah.
Mimi nasemaga I wanga si appreciate tu watu ambao wanatuwatch wakiwa hapa Kenya. Mimi wanga na appreciate watu all over the world ambao wanatuwatch.
True.
Yeah.
Ningependa kujua. Umesema alikuja lini?
Saizi ako na 2 weeks, so niko na another like 4 weeks.
2 weeks. Kwa sababu mnatembea pamoja, nishajua. Kama mi wangu nimekaa na
Sisi tunakuanga hivi.
Moto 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 moto.
Sisi tunakuanga hivi.
Mismatch.
So niulize, hii wakati mmekaa pamoja, changamoto ni gani katika relationship? Ama tuanze na pande hii.
Mimi zangu.
Ehe, tuanze na zako. Umesema Lucia, mama Jaden.
Mimi
Yes, changamoto ni gani?
nafurahia sana kukuwa na huyu bwana yangu hapa, ananipenda. Changamoto zetu ni ile sometimes una miss. Unajua sasa hatujakaa sana in marriage.
Oh.
Venye anaenda sasa saizi tukikaa 6 weeks tena aende, nitamuona tena after maybe 2 years.
Okay.
So nakuanga lonely sometimes. Yeah, but nikianga
Oh, okay. And how do you cope? Unajua kuna watu wanasemanga unanyonga.
I always call him.
What is your view about kunyonga? Kunyonga monkey.
Mimi hapana, sinyongangi tu na video call.
Na nyinyi mna survive aje kule?
Kule tukiwa huko. So kule unajua it's a place of work. So whatever anafanya ili huwa namcall, tuna video call na yeye tunaongea.
Okay.
So as much as niko mbali, I'll feel her presence because we talk daily.
Okay. Okay. Right.
At least video call jioni wakati nimetoka kazi namcall, anapea mtoto wangu simu tukiongea na feel niko karibu na nyumbani.
Oh, interesting.
Yeah.
Yeah.
Oh, watu wengi wanawatazama saizi na wanashindwa Mama Jaden na Baba Jaden. Nyinyi wawili, kuna watu wanakuanga na bad perspective, mama a wrong perspective about long term relationships. What is your view about long term relationships? Unajua kuna watu wanasemanga mimi siwezi oa mtu ambaye ako mbali, siwezi oa mtu ambaye Yes.
Long distance relationship. So my perspective on long distance relationship inakuanga ni kwamba you should just work with the trust. So for me on my side, I just trust her.
Oh, okay.
I already won her trust. So hakuna kitu inaweza compromise our marriage. I just put trust first priority.
Okay. Trust is number one. Ehe. Trust factor. Second, uko committed kwake.
I am committed. That's why I'm outside there.
What is your view? Sitaki munidanganye. That's why nawakimbiza haraka because
My view, as long as you have trust and the man, for example, for me, I don't work in Kenya.
Okay.
So my man provides everything for me. So why would I cheat? So I'm committed to him. Yeah.
Very good. Unajua Kenya tunakuanga kama saizi ameleta historia ya Murasha ama ndio ilifanya ukarudi?
As a man, you have to
Wako hawezi enda
Ulisikia?
feel because nisikia anapita na kila mtu.
mahali. Si kama mimi.
Si kama wewe.
Yeah.
Though trust yake pia nilikuwa najua at least I'm secure.
Ah. Sasa me I want to ask you so many questions, eh? But because kwa hizo mnaenda kuwin, but niko na challenges.
Bado hatujawini hiyo nini?
If today you are asked by a lady mwenye anakuwatch sahi, you have a kid, uko hapa Kenya, mzee wako ako nje ya country, ukiwa hapa Kenya, how does your parents view the whole thing ya kukua ya kwamba yeye ako nje na wewe uko hapa?
Ako nje. My parents hawananga shida cause wanajua like we all, hata tunaendanga home, the video call wanaongea na yeye.
Oh.
Alafu both parents wake na wangu wananiangalianga like vizuri kama mtoto wao.
So,
Alafu tena he always does everything for us. Tukitaka kitu so hatusikii kama hayuko. Ni ile tu presence yake, lakini si tunamfeelingi kama tu ako home around.
But nimesikia ukisema kwamba umekuwa lonely.
Ah, ni ile tu ya unajua si unajua sasa we are all humans na nini.
Ni kweli.
So sometimes tunaendanga ma events hivyo mimi. So unaona watu na mpendwa wake kama venye umetuona ukatuadmire kama tumeshikana.
Mimi nimeona pale hata nilikuwa naongea na huyu mama na nikamwambia tu subscribe kwa channel yetu.
So unaona Ah, yes.
Na amekubali akasubscribe. So nikaona mmepita pita nikasema, "Hey, let me talk to these people." Juu mnakaa mko na mihango, mko na shughuli mingi. Mmekimbia sana.
So unaona sasa venye tuna walk hivi, mimi na misingi hivyo na nini.
Loneliness in marriage is part of life. Especially mimi maybe nakuja kucall simu then achukue simu. But at the end of the day uta understand labda alikuwa anapika ama alikuwa anafanya nini. But life has to go on. But reality check ni kwamba lazima itakuwa.
Okay. Interesting. Sasa okay, pale kuna mama ambaye anakuwatch sahii. Nataka umpatie advice about marriage. The same applies to you. Kuna mzee ako pale na yeye ako Qatar na bibi yake ako hapa Kenya. Unajua ananipigia ananiambia, "Samaritan, mimi nataka siku moja nikirudi Kenya tukutane na wewe uweze kunipea hizo zawadi. Nikataka upatie huyu mtu advice."
Leo ndo sisi tunapewa.
Yes, nyinyi ndio mnapata hii zawadi. But before we reach that zawadi, niko na challenge mbili tatu hivi. First of all, I encourage that man mwenye ako na bibi hapa Kenya na yeye ako
Yeye anafanya kazi nje, bibi aka hapa hivi.
na Unataka kumwambia
I should encourage him. So for my fellow men who are outside there, umeacha mke wako huku nyumbani. So mi ile kitu naweza ku encourage, wewe jitume, wewe fanya shughuli yako as long as whoever ulimwacha nyumbani na mtrust that wife of yours, you are responsible for her. So nakuomba zaidi wewe ujitume, commit yourself because that's your family. You are there because of them. Otherwise haungekuwa pale. We continue doing what you feel the best, and kwa mke pale nyumbani, just be faithful, we be faithful, alafu jue huyo mwanaume ako pale kwa ajili yako.
Very.
Interesting. Mama, Ma Jaden, unaweza
Very true. Mi ningetaka kumwambia bwana yako akienda nje ya country, wewe jua ameenda juu yenyu. Juu kama ni yeye personally angekaa huku Kenya na atafute hivyo juu ni tumbo yake. Juu sasa ameenda huko nje, ana sacrifice hadi life yake. Juu huko nje huwezi, ako safe, hana watu wao na nini, mtu mwenye anaweza mhurumia. So wewe ukiachwa hapo nyumbani, make sure mmejipanga. Akituma do mnafanya ka investment na nini. Na kitu ingine, msitikie kudanganywa na utu tu Ben 10. Unaona sasa maboi wanafanyanga wanajua bwana hayuko, wataanza kukuletea hivi, kukujaribu kukuingisha box na nini. So ujua hawayuko hapo juu wanakupenda, they are there to use your husband's money. Na once hiyo bwana yako akiweza kuacha, wanakuacha na wanasema hawezi taka kuwa na wewe. So mimi kama mimi, hizo 4 years mimi sijawahi cheat, hata sijawahi fikiria ati mambo ya ai, sijawahi fikiria.
Na mimi nataka kuambia congratulations because advice like that itokangi tu from an empty heart.
Thank you so
Inatokanga kwa heart that is fed with goodness.
Na experience.
In the next like 5 years, where do you see yourselves?
Mimi najiona sasa saizi sisi tuna my husband, tumejenga kwa ushago, huku ni kurent.
Bro, congratulations.
Yes. Welcome, welcome.
Congratulations.
Yeah, thank you.
Congratulations.
So mimi plan yetu nataka tununue huku, tujenge nyumba yetu, tubuy kashamba kazuri na hapo tujenge nyumba yetu afu tujenge tu rentals.
Oh, so hiyo ndio plan ambayo mko nayo.
Tuko nayo. Hata tunatafuta tafuta hizi mashamba zenye zinauzwa hivyo ndo bwana yangu akienda.
Kwa nini uliopt kujenga kwenu nyumbani?
Ah, si unajua mi as a Luhya man, na mimi mwenyewe mimi ndio kijana pale hivyo kwa boma, so inahitajika mimi nijenge pale, so ilibidi nijenge pale kwa pale ni ancestral home, lazima nijenge pale, alafu pale ndio tutaishi. Lakini in terms of investment, we can just look for farms tujenge, nini, we can partner with the real estates, tujenge rentals in which itakuwa na supply in income. But meanwhile, for me, in my 5 years, ni hizo ndio plan, at least to have something yenye itakuwa na generate income, alafu at least tunaweza add hata kama ni watoto wawili hivi, tuone in that 5 years to grow.
Sasa mko na moja.
Tuko na moja tu.
So mnataka
Unajua Jaden anakosa partner, anataka acheze, atacheza na nani?
Kadem,
Anataka Sasa tunataka tumuongeze kadem, alafu after pale boy akuje, si ndio?
Ako mbele. Amen.
At least pate dem moja.
Amen.
Umeona?
Interesting, interesting. So,
Na kitu ingine watu wanasemanga ati sijui Mluya hawezi oa Mkikuyu. Mimi ni Mkikuyu by the way, na huyu ni Mluya, na sasa marriage yetu iko Iko
Iko sawa.
Wazazi wana shida ati
sawa.
At first, by the way, tulikuwa na challenge sana. Wazazi wangu walikuwa wananiambia aje, "Ai, watoto wa mlima hapana. Watoto wa mlima kidogo, sijui mambo na pesa nini, lakini with the time tumekaa naye sijaona kama ana demand ati sijui pesa ama nini.
Watoto wa
Whatever I give her inakuanga for the family. Umeona? Nikituma pesa ashughulikie Jaden, kuna makosa?
Hakunanga makosa yote.
Jaden huyu mwenyewe ashaanza shule.
Mtoto wako.
Na mama yake unampeanga kitu?
Nikituma Mama lazima ndio apendeze hivi, lazima umpe kitu, si unajua?
Utengeneze.
Otherwise sasa kama we utaki kuinvest kwake, atapendeza aje? Leo lazima nitoe pesa kidogo pia na I remain decent.
Na by the way, mimi naangalia hivi najiuliza, mnakosananga kweli?
Zipo challenges, zipo.
All obvious challenges kwa marriage haziwezi kosa.
Zipo, haziwezi
Songeni tu hapa mbele kidogo. Yes, ndio tuone.
Challenges kwa marriage haziwezi kosa.
Aha, acha tusimame hapa.
Everybody is perfect.
Yes, hapa hivi penye kuna watu wengi wenye tuko sawa hapo, director? Good. So niulize, makosa yenye mshaikosania mingi ilikuwa gani? Ile kubwa yenye unakumbukanga pengine?
Maybe like kuna siku I called him na akachukua simu alafu akakata, yani hiyo sasa anashinda kwa nini anakata, kwani ako na mtu mwingine huko and all that.
Oh, wivu.
Kumbe yeye alireceive phone ya job na sasa angebidi achukue.
Jealous.
So unaona video call kuna venye itahang. So I'm like nasikia vibaya, so akicall later nasema hata mimi sichukui, usikie venye nilisikia.
Na huko muoanangi?
Au ruhusiwi.
Uislamu hujapata kama Muislamu huko?
Hapana. Huko hivyo ukipatikana na kama Muislamu kule ni kifo.
Aya, by the way,
Huko si kama huku. Huko lazima ujichunge, lazima uishi kulingana na principles zao. Ndio maana inanishape hivi na kuwa faithful kwake pia.
So wewe umesema kwamba hiyo wakati ya kupigia simu ni nini, wewe mshaikosana na ile serious?
Yes, ni vitu kama hizo sasa unapata unapiga simu pia yuko achukui simu, umeona? So inaku turn off kiasi.
Oh, wewe unakosa kushika simu at times?
Ah, unajua sasa siwezi shinda na simu. Mimi ni mama, niko na nyumba, niko jikoni, sasa nitafua nikiwa na simu hivi?
Lakini akipata
Alafu unajua sasa ile yenye ilikuwa tunaenda kukosana kabisa sasa ni ile wakati alikuwa story kwamba tunaenda kujenga wapi? Ushago. Umeona?
Oh, hiyo sasa ilileta issue.
Alileta issue kubwa sana.
Kwani ulikuwa unatakaje?
Ati anataka tubaki wapi?
Okay, mimi sasa sikuwa comfortable na kuenda na huko maushago na nini. Unajua sasa sisi ni Wakikuyu na tunasikianga mambo zile za maushago, sijui uchawi, nini, wivu. So mimi I wasn't okay cause siwezi taka kuishi na huko and I'm still young kwenda. Juu sasa akimaliza sasa mimi niende niishi huko na yeye, hiyo hapana.
Hey.
So that's why tulikuja na hiyo idea ya kubuy na huku.
Okay. So umesema umejenga ushago na bado hujamanage kujenga ama kununua hapa.
Nimejenga ushago.
Bado ndo
Hapa sasa ndiko kwa ile process.
Uko in the process.
Yeah.
Wow. So watu wengi uko sana na wanapendana, but there are things that keeps you moving in your relationship. Director, sijui kama tuko sawa pande ile. Ule ni mtu wangu wa director. Unanipata vizuri kabisa? Yes, make sure that tunakaa vizuri na tunaonekana tunakaa vizuri. Kuna watu wengi sana huku ambao wanapita pita, wanawaangalia na wanaona ya kwamba nyinyi mnapendeza.
Kweli.
Na nimewambia kwamba you guys are looking so good.
Asante.
And mnapendeza vizuri sana.
Ni God, ni God.
Mkiweka Mungu katikati ya upendo wenyu, maisha yenyu itakuwa nzuri. Unaona tunapendeza.
Ni mambo ya God hiyo.
Niko na swali very personal. Mnasema kwamba uanga mnakosana na mnasema kwamba uanga mnaelewana. Sawa? But niko na swali. Mshapigana vita ya mkono?
Ah, hapana.
Ile ya mangumi.
Hapana. Sijawahi. Hajawahi niguza.
Mwanamke apigwe na ngumi.
Anapigwa na nini? Mundu kwa mundu. Eh?
Haiwezekani, hatuwezi pigana mangumi.
Piga nangi. Mjawahi hujaipigwa?
Hajawahi nichapa.
Altercation happens.
Ananiambianga toka.
Akigonga hii sura hii, unajua hii ni Waiguru.
Niondokee tu.
Wewe ni Mkikuyu wapi?
Eh?
Wapi?
Wa Kiambu.
Ah, mwenzetu wa Kiambu, waja asali.
Niwe yoyo, niwe yoyo.
Eh? Waja asali. Hiyo. Wewe ni Mluya wapi?
Mimi ni Mluya wa Trans Nzoia.
Trans Nzoia.
Yeah.
Interesting. Nilikuwa nauliza swali. Mnapendeza sana.
Thank you.
But niko na swali. Niko na swali. Hii wakati ambao mmekaa pamoja. Leo hii usikie ya kwamba Mama Jaden, usikie that mzee wako kule nje ako na kamtu, unaweza fanya nini?
Hey, naweza sikia disappointment sana. Juu mimi mwenyewe hizo miaka 4 hata sinanga shughuli, hata mtu aniangalie na nini. Sijawahi kuwa interested na mtu. Hata ku entertain, I have never.
Nikuuliza tu, unajua umekasirika ni kama
Hapana, ni venye sasa nimeona hiyo kitu ikiwa reality, venye naweza sikia, hata naweza ona kama aendangi kazi na huko nje.
Anaenda kufanya.
Naweza ona anaenda kuoana, sasa anasema anakuja kwangu mwezi moja.
Ni kweli. Wewe unaweza fanya nini usikie? Usikie tu fununu.
Nisikie fununu.
Ukiwa kule, unajua watu wanakuwa na mshene mingi.
Ndio,
Ya ukweli.
Mdomo iko all over, usikie, mambo
Ah.
Hao ni wa kuharibu.
Nikisikia fununu kwanza, kitu ambacho mimi ndafanya kwanza, sitafuata vile wameniambia. I'll try to have my own Process ya kuidentify if the story is truth. Umeona? Nijaribu kufuatilia kwamba hii story wanasema ni kweli ama sio kweli.
Ni vako.
Umeona? Cause fununu pia wewe unakuwa karibu na ukweli. Hatuwezi tuka write off tuseme hapana. So mimi ile kitu nafanya, ndaanza uchunguzi wangu kwanza, alafu nijue kama ni kweli ama si kweli. Sasa baada ya hapo Baada ya hapo ndio ndajua vile nda react kulingana na hapa.
Baada ya hapo? Unajua nini? Watu wengi sana wanakuwa na mambo mingi. Ukipata anakucheat utafanya nini? Watu wanasema, "Oh, mimi hata siwezi mpiga, siwezi fanya kitu mbaya." Wait until wewe upate huyu mzee wako kwa nini. Hiyo ndio time unapatanga true colors za mtu. Unaona sasa mnapendana na inakuwa mzuri sana.
Za mtu, sure. Juu hata sijawahi mcheat na yeye hajawahi nicheat hata
Kabisa.
So nafurahia sana kuwaona, but niko na swali.
tukidate.
Very personal question. What will you do with the 10,000 yenye nawapatia?
Ah, sasa hizo 10,000. Baby, niseme ama utasema?
Acha sikie. Acha tusikie.
The good thing is ananipeanga, hananga wivu. So most of the time ananipeanga control of the money.
So ile kitu mimi nafanya, cause wakati tulikuwa tunakuja ile tulikuwa tumejaribu kuangalia hiyo mambo na driving. Driving yake. So hizo pesa tukipata saizi nenda nimalizie. Umeona? So tutaenda tumalize amalize mambo yake ya masomo.
Nitalipa zote.
Okay.
So wakati ndapata, Mungu akinibariki nikipata gari, atakuwa sawa, atakuwa anaendesha hapa hivi. Apeleke Jaden shule wakirudi, kwa sababu ako na gari. Ona tuko msimu wa mvua inanyesha, wasinyeshewe.
Okay. So unaona itakuwa ni nawapea ka mileage, kuna mileage hapo mbele.
Kako sawa juu tumelipa 11,000 na driving ni 18.
Oh.
So unaona tutaongezea.
Hapo kuna 8,000 zinabakia.
Tutamalizia.
See, I do this, eh? Niwafikishie 15,000. So itabaki ngapi?
Hey.
Tatu.
Tatu. Alafu sasa hiyo tatu si mnaweza jikakamua nyinyi wenyewe.
Tutabuy kuku na nini?
Kabisa.
Mpate mfanye mambo yenu hapo.
Yeah.
So kile nataka kufanya, naona ni mvua. Mvua inataka kunyesha na sitaki kuwakalisha hapa. I have a very personal question. Hii wakati mmekaa pamoja, Ushashika simu ya mzee wako?
Ah, ni very rare. Sasa nashika ya nini?
Kwa nini? Kwa nini usishike simu?
Maybe tu siku moja alinipea niweke, nilikuwa nimebuy line nyingine, so hakuwa ameijua hiyo line vizuri, so akanipea niweke line akinitumia do.
Okay. Oh, okay. Kwa nini nimetaja mambo ya simu roho yake ikakuwa? Unaona venye anakaa nervous.
Unajua
Nimetaja mambo ya simu.
Unajua sisi wanaume upande wa simu ya wanawake hapana, tuingiangi sana.
Akashtuka.
They have personal and private life.
Hata hujashika simu yake.
Simu yake katu misishiki.
When do you get time ya kunini, ya kumingle
Yaku?
We just believe everything is okay.
together? Most of
See, most of the time we are not, kama my husband akiwa around, I rarely use my phone. He can tell you.
Ah, really?
I rarely.
Hata ile wakati mlikuwa mna date na mkimeet naye alikuwa tu hapa Kenya, alikuwa anafanya kazi hapa.
Alikuwa outside, alafu bahati tulimeet na yeye akakaa 4 months akakuja.
Aha.
Sure.
Oh, so mlimeet online.
Tulimeet Facebook.
Yeah, we just met online.
Hey! Watu walimeet Facebook. Eh?
Mtandao wa kijamii.
Watu walimeet kwenye mitandao ya kijamii.
Ndio.
Mapenzi ya Facebook iko?
I just shoot my shot.
Let me tell you, unaona? Si kuna wengi wako huko kuchezea watu na nini, fake accounts. So yeye huyu mtu amenitext for a year. Hai, na sisi sinanga hizo na reply after 3 months. Na reply ingine after nini. So time yenye niliona sasa ako better ni sasa Facebook ikiniwishia happy birthday.
Ehe.
Alafu sasa na yeye akaona akaniambia, "Oh, happy birthday," maiza ma message nini nini.
Unajua hiyo mambo ya pale kwenye Facebook.
Ah, sasa hata sikuwa nashindanilia. Akanitisha namba. Ati let me send you something.
Ehe.
Sasa sisi si obvious ukisikia tu pesa unasema, "Ah, let me try."
Hii ni tamu, eh? Hii ni tamu.
So si nikamtumia namba. Hey, the guy akanitumia 5K and I'm like, "Hey."
Na kuna challenge kubwa sana kudate online.
Acha kuruka hiyo ya 5K. Acha maneno.
Nikasema
Ulitumia mtu 5K na hujai meet.
And cause I just felt her.
eh.
Huh?
Kwani kuna mapenzi ya online na kukua kumuona tu kwa profile?
Unaona like
Ulinunua mapenzi, bro.
Hapana.
Anyway, unaona kitu yoyote ambayo unataka na ni safi, lazima ugharamike.
Hii ni kununua na tuko hapa.
Ni kweli.
Because of her ilibidi nitume ndio nimpate. I could just do everything, anything for the sake of getting her.
Ish, ish, ish. Interesting.
Yeah.
Yes, napenda chai kwanza ikiwekwa maziwa na iwekwe nini, eh?
So venye alinitumia nikasema, "Hey, kumbe huyu mzee si mbaya hivyo." Yani nilikuwa namuona kimtu venye tu nasema sasa hiki kimtu hata profile picture achangingi ni ile tu unaona ya sijui ya 2016 na huko.
Ni ile ile moja. Ehe. Ehe.
Ah, so nikasema, "Hey, okay." So akaniuliza, "Can I save this number for WhatsApp and all that?" And I'm like, "Yeah." So si akasave number.
Ehe.
After tukaanza kuongea, akaniambia, "I'm coming back in less than 4 months hivo. I'll meet you if you don't mind." I'm like, "Yeah." Tena tukakaakaa. After one month, end month ikifika, akaniambia, "Hey girl, what are you doing?" Kamwambia, "I'm just in the house." Ati, "Can you go somewhere and have lunch? Unasikika umeboeka, nikaa uko njaa." Nikamwambia, "Yeah, hey." Nikisikia no.
Wewe ukatangi, msichana wa Kiambu akatai.
Funny thing, hawa watu kila wakati watakuwa hungry tu,
Pesa kwani?
Kila time wako njaa.
wako njaa, au utampata akiwa full.
Guy, yaani baby unasema hivyo kwa kamera.
Kila time anakuwa njaa.
But si peke yake, ni most of them.
So kutoka hiyo time mmekuwa mkimeet anakuja.
Eh, hivyo.
Na ame hadai tege.
Hmm?
Kama bado mko.
Unajua wao wako kinda different, lakini tushaenda kusema, lakini hawajahanda, lakini tushaenda kusema.
Oh, si kama sisi. Oh. Okay, hiyo utaambiwa ni nini? Unajua sasa mimi ni wa Kiambu pia. Sikuwa nimewakwambia.
Lakini ako interested, he's willing.
Wewe wa Kiambu uko by the way?
Oh, Kiambu, Githunguri.
Githunguri. Kwetu ni Githunguri, Githunguri ha. Huyu ni wa kwetu.
Ah, nĩkĩo ũrenda kũmenya ũguo mũno.
Wewe hebu nisalimie Githunguri wapi? Unaweza kuta wewe ni kazini yangu.
Aca ndũrĩ witũ.
Niki kwani utiri andũ irui? Bro, huyu ni wa kwetu.
Ah, gwitũ nĩ Jinsi.
Kwetu Githunguri mahali kunajulikana kama Githangari.
Oh.
Oh, asa ni watu wa nyumbani wamekutana.
Si ni watu wa nyumbani.
So you can also be part of the family.
Mimi ni part ya kwanza. Sasa mimi si wa Kakamega, sasa huko nini Trans Nzoia.
Oh,
Sasa mimi ni wa Kiambu na nimepatana na msichana wetu. Na wacha nifanye hivi.
Huyu tunapeleka huko.
I make sure that you guys are the people wenye wako wanafaa kukua kwenye studio zetu. Tuko na studio Nairobi.
Asante sana.
Mnakuja mnaongelesha watu kuhusu mambo ya relationship, mnawapatia guidance and counseling, vitu kama hizo, na itanifurahisha sana. But niko na swali moja.
Asante.
Ndio tuweze kufika kwa hizo nini qualification zote. Naulizanga tu mtu. Umesema hujaishika simu yake. Umemsave aje kwa simu yako? Wewe umemsave aje?
Hubby.
Na wewe?
Nimemsave babe.
Babe. Mko sure?
Yeah.
Nataka tufanye hivi. Qualification number 1 ni hizo maswali nimeuliza. Qualification number 2 ni kuweza kuangalia kwenye simu yako umemsave aje. Si umesema hubby?
Si anajua, si hata saa zingine.
Na ukasema babe. Si umesema ushikangi simu?
Si hivyo, ni shy.
Hebu prove to him.
Ni shy like tukiwa kwa hao hata ni juzi. Kumisplace hivyo mtoto anakaa na phone hivyo. I'm like, "Babe, call me." Eh, ana call na anachukua simu. Nini kusave aje?
Nivyo naamini.
Havi.
Yeah,
Eh.
Nataka tuchukue simu yako tuangalie venye mmeseviana.
usishikangi
Just that.
Kuangalia kuseviana.
Alafu tuangalie kwenye simu yako. Tuangalie tu mambo tu ile.
But si unajua mambo ya
Sasa hizo mambo
Kwa nini
simu.
personal.
nilitaja simu wewe ukaanza kushtuka hivyo?
Simu kidogo.
I know it's personal, eh? But
Simu is
Eh.
it's a qualification of the 15,000.
personal.
Let me tell you something. Si umetuambia utatuita to advise watu.
Yes.
One thing, hufai kushika simu ya partner yako. What for? Unaweza ona hata maybe my cousin ameniuliza like zile do, wewe ufikirie ni do zako naitisha nampea. So sionangi haja mob ya kushinda ukisoma ma nini ya phone.
But Mama Jaden, what we do, there are so many, we have sponsors from Germany, US, UK, all over the world. Mi naambianga watu we go through their phones because of one thing. Kuna watu wanatoa pesa zao wakiwa kule. But wanauliza, kwa nini ulipeana simu na tujajua, kwa nini ulipeana hiyo pesa na tujajua kama hawa watu they are loyal to each other? That is why.
See, we are telling the truth. I'm telling and he's telling.
You can tell me, but there is what you call a proof. Hakuna
Aha,
Hadi
proof ya kuonyesha kwamba.
proofs.
neighbors wanaweza kwambia kwetu. Sisi like
Najua, wacha nikwambie, unaona mapenzi yenu si ya neighbors. Mapenzi yenu prove to me.
ni yetu.
Unaona venye mnapendana hapa? Nataka you prove to me that you are worth coming to our studios and talking to people about relationships. Na mimi sipendi venye wewe unaoneshana sura yako kabisa. Umekausha sura venye ulisikia kwamba kuna mambo ya simu.
So unataka tuchukue simu yake tuangalie?
Babe, Babe, 'cause mimi
Nisaidie na simu yako.
Kwa nini ya si tuchukue yake?
nakubelieve, eh?
Kwa nini ya
Babe, mimi I believe. Na believe everything with you.
Kwa nini mnakataa kuchukua ya the guy? The guy is the
Huh?
Kwanza yeye alisikia mambo ya simu ashaanza
Huh?
Eh.
kupigwa na roho.
Huh?
Nisaidie na simu yako.
Si tunaweza tuchukue yake tuchome tu chat zetu.
Aya, nisaidie na simu zenu nyinyi wote wawili.
Sawa.
Bro, roho.
Mimi sasa nakupea simu yangu ya lili surely.
Ah, tunaangalia.
Babe, see, we just believe each other.
Si amesema ameprove kama babe.
Peana tu simu yako.
Sasa nikuonyesha tu venye nimemsave.
Ah, niwekee password letter, niwekee password.
Siwezi kuwekea password simu ya phone, phone inaitwa phone because
Amsaidie tu simu.
Aya, mna exchange basi, wewe shika yako.
Msaidie simu yake, babe.
so wewe kwa nini una trust stranger?
Ah, sawa, leta simu yako. Ah.
Mimi mwenye tumekanisha na wewe 4 years, una trust huyu na hata umjui, hata hujui kama ni
Okay.
Haimaanishi na mtrust.
Fanya hivi basi.
Haimaanishi na mtrust.
ama umemlipa.
Listen, I was to give you 15,000, eh?
Hapana. Ah.
Mmesema itawalipia driving.
For the sake of our family, for the sake of your schooling, for the sake of your schooling, tutapata hiyo pesa.
Unajua utakuwa umemsaidia pesa ngapi?
Huh?
Sasa tunakupea simu
Me, I trust you,
Aya,
ufanye nini?
that's why.
nisaidie.
Nikuonyesha tu kusave.
Wacha nijiangalilie mimi mwenyewe.
Si nimemsave.
Leta yako na yako. Hata yako umerudisha, sijui umerudisha kwa. Wacha, leta hivi niziekelee zote mbili.
Sasa simu.
Hey, bro, Baba Jede muitisha wewe mwenyewe.
Msaidie, mpe, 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 mpe. Msaidie tu na simu.
Haya, hakuna kitu naweza ona. Sasa unataka kuona nini?
Sasa hizi simu niangalie gani?
So we should just trust each other.
Tuangalie for the guy. Yeye ndo akona alishtuka. Si ulisema alishtuka akisikia mambo ya simu?
Bro, hata
Tuangalie yake.
Uniamini?
sikuamini.
Tuangalie yake.
Simu yangu ndio hii.
Acha tuangalie. Umesema umemsave babe.
Nimemsave babe.
Acha tuone.
Ah.
Sasa mambo za simu, unajua hiyo ni kitu mbaya sana. Unakuja unapatia mtu simu na kama anatukon, na siku hizi venye con wamekuwa
Sioni kama hakuna tatizo.
Unlock.
wengi. Con men wamekuwa wengi everywhere na wewe tu unasema tupeane simu.
Kila kitu sisi ndio tunapeana. So sidhani kama anza tukon. Whatever process inaenda pale ni sisi tuna confirm. Umeona?
Hey, nataka kuangalia.
Ni nini unasongelea hapo?
Hao ni my colleagues tu wa kazi wale.
Ni nini excuses mingi?
Kwani unajishuku babe?
Najishuku na nini wewe ndio unasongelea simu?
Mimi sina tatizo.
Who's Nikita X?
Nikita X yule ni beshte wangu.
X ni ya nini?
Eh?
X ni ya?
X.
What does that mean? The meaning of that word X? Nikita X.
Hiyo ndio jina yake, jina natumia kwa mtandao.
Unaulizwa?
Ama naona vitu zangu, si ndio hiyo? Nikita X.
X.
Nikita X ni nani?
Ule ni beshte wangu.
Na umemuita X kwa nini?
Hizo ndo majina zake kamili.
Anaitwa Mimi sijaisikia mtu ako na jina X.
Leta ID. Tumtumie one box tuone.
Clara, Clara, Clara.
Aya, listen.
So tunatumia abbreviation X.
Beauty is part of you.
Kai.
Wewe ndio ulimwambia.
Ah.
Akwambia of course. You left me. Why are you regretting? Who told you that I'm regretting? Who told you that I'm regretting? Wewe ukamwambia.
Yeah.
Akamwambia then stop texting me juu unanisorora. You're even viewing my status meaning that you still admire me. Nikita X. Kwani ukosa kutuambia tu ni ex wako?
Ah, yule ni ex na tuliachana na yeye.
So you still chat with your ex? Una chat na ex?
Hapana, naweza confirm tulichat naye wakati gani. That's a long time long, yeah.
Una chat na ex? Surely. Hey.
Ni yeye anataka kurudi in our life but ako already aware in my life.
In our life?
Na ako already aware me I moved on.
Kwani una entertain? Kwani una entertain? You shouldn't entertain.
Alikuuliza where are you? Naambia bado niko majuu.
So, ni
Akuuliza hizo countries za Gulf ndio unaita majuu. Si uende US.
unaona? And admire my life.
Yaani even your ex is bitter on you.
Yeah.
Because anajua nime make progress. Anajua nime make progress.
Lakini Nikita acha kuwa hater. Do you still love your ex?
Yeah.
Tuongee ukweli.
I don't.
Now why have you kept her number then?
It just happened that nilikuwa nimetoka kiasi, so hadi vitu vingi sikuwa nimefuatilia, but probably nda delete hiyo namba yake soon.
Wewe ndio utatuma tusipate hizi do.
Nda delete. But the way the conversation is, unaweza angalia like I'm not into that back then.
Ah, hii ilikuwa mambo yenu but inaoneshana she's jealous of you and you're jealous of her. So ni kama anaangalia progress. Juu umemwambia uko majuu akuuliza hizi countries za Gulf ndio unaita majuu.
Yeah. Za Gulf, eh.
Maji.
Lakini ni majuu bro, si ndio?
Yeah, ni majuu.
Si uko ni majuu.
Bora
Bora tu umepanda
As long as
kupanda ndege.
ndege.
nimepanda ndege. Eh.
Oh, interesting. This is interesting bana. Tuangalie. Pole nimewakalisha hapa, mvua inanyesha.
Tuko na shughuli.
Hebu tuangalie kama kuna kitu umedelete.
Kaya. Kwani zinaletanga hadi deleted?
Yeah, times we do.
Juu ya nini?
We normally do that because tunapenda kunini. But
Sasa vitu deleted zitawasaidia na nini? Just asking tu.
my lovely sister Natalie. That's your sister?
Oh, that's my sister.
Natalie ni sister yake?
I know her.
Okay.
Yeye anajua familia yangu. Yeah, she know my family.
Oh, ni venye umewasave na tu emoji love. So inaleta ito.
I love my sister. I love my sister. She even love my sister.
Yeah. They're my in-laws.
The same, yeah.
Bro, uko na roho inagonga. Unasikia
Niko sawa kabisa.
Hiyo
even he's vibrating.
Sina wasiwasi.
That's why I'm taking time on this one, eh?
Take your time.
Eh?
kama ni yangu tungekuwa tushamaliza.
Ah,
Church girl.
I'm pure, I'm pure me.
Church girl.
Church girl.
I missed your wedding,
Ah.
Oh.
but I hope it was lovely. Church girl ni nani?
Ni part nini, part of the family, kwanza church.
Walikuwanga wanaenda church na yeye. Alinituma wedding.
Oh, ulimiss wedding yake.
Bana, nilikuwa away.
Hakuwa But nilikurepresent.
Yeah, well represented. Hizi mashughuli ndogo ndogo akiwa huku hivi huwa na make sure ziko sawa. On my behalf.
Acha tuangalie. Wow, lovely and beautiful cousin. Okay.
But sasa nilikukanya kuuse a lot of those words na.
Ndio ziko hapa nyingi.
Labda ni kukosa nini, tutabadilisha jina tusitumie lovely sana, si ndio?
Mm.
Ah.
Haya.
Who's Yvonne?
But eh?
Ukikuja Kenya unipelekee Chicken Inn. I miss taking chicken.
Una float flow.
Mwambia, ukamwambia I will create time for that. Mwambie it's okay dear. Nimeongea na Mama Jaden. Of course tuliongea jana, nilienda nikamfulia, aliniambia anaumwa na mgongo.
Yvonne ni mwenye anasaidianga Mama Jaden kazi.
Oh, mnajuana naye? Mnajua Yvonne?
Namjua.
Anamjua.
Lakini kwa nini amekuita dear?
Dear is just a normal name. Haina deep, it's not that deep.
Okay.
Yeah. A dear is just a dear.
Yvonne. Yvonne. Ni rafiki yako ama ni rafiki yake Yvonne?
Ni rafiki tu wetu.
Ni rafiki wa familia.
Why are you sharing her number kwake?
Cause sometimes natakanga mlipe direct. Juu sometimes anakuanga amefanya job for a while.
Oh.
So ni kama 3K, 4K. So natakanga mlipe direct.
Oh, interesting. Yaani bro, kuna tu vitu ambapo unafanya siri siri huku bana.
Hapana, hamna kabisa.
Na venye ulikuwa umepiga roho ama uko na WhatsApp mbili?
Hapana, ni moja tu hiyo.
Ama uko na simu ingine ya siri?
Liverpool, Liverpool Love.
Sina
Hiyo ni mtu ama ni team? Au ni group ya WhatsApp? Uko kwa group ya wewe ni wa Liverpool?
Hapana, Manchester United.
Eh. Sasa hizo ni team. Na kwa nini uko kwa group ya Liverpool?
Eh?
Oh, sitaongelea mambo ya mpira sana. Not deleted. Bro, there's nothing on your phone about apart from talking to your ex.
Sikuangi wa hiyo side. Once mimi nimependa, once mimi nimependa ni hivyo. So mambo na ex tuliacha huko hivyo ni ex. As much as anaweza try kuja kwa life yangu but ni
Ama kuna kitu ungetamani ni nini hujafurahishwa kwa hii simu?
Hiyo namba ya ex block. I don't talk to my ex.
Hata si kublock, delete your ex, sababu hiyo mambo ya ex italeta issue katika relationship yako.
Ex ita past.
Sure.
Ushanipata? So hiyo itaharibu maneno mingi sana.
Yeah.
Niwekee password yako tafadhali.
Sasa password si tushaangalia.
Unajua tuna try to kubalance kila kitu.
Yeah. Equity.
Equity ni kuequalize. Ni nini? Unanipea simu ni kama utaki.
Balancing time.
Ah, sina ni venye
Confirm umemsave aje?
Anajishuku.
kunanyesha so
Niwekee password.
Ai, hadi hajaweka password hapa. Uko sawa kweli Mama Jaden?
niko sawa.
Eh?
Nyinyi unatingizika mikono. That's what hata nauliza.
Mimi ni venye nanyeshewa, mi sipendi, si anajua sipendi kukaa kwa mvua na baridi mingi.
Anakuanga na allergy ya mvua.
Umemsave kama hubby.
Habi.
Give me your last three digits.
702.
702.
Yeah.
Aki mimi nimechoka. Twende tukaona.
Umechoka kwa nini?
Need to go to the house. It's raining.
Oh, inafia.
Who's mom? Mom ni nani? Hebu confirm. Kama ni mama yake.
Mamangu.
Au ni mama yake? Ah.
Niliwaambia hizi majina funny funny ndio tunaangalia.
Mom, bro.
Kwa nini?
Unaweza kuta unajua siku hizi wanawasave kama mom.
But advantage mimi najua familia yake yote.
Yote.
And some part of the friends najua. So she has no escape route.
Ukweli.
Big Sis
Sistangu mkubwa.
Ni sister.
confirm.
Ah, sure. Ni sister wake huyo.
Hata wewe si unawasave na emoji love.
Ah, mimi na savingi mtu venye yeye amejisave WhatsApp, hivyo ndo nakusave.
Na alikuwa ananiingilia mimi mbona? Eh?
Na unaona mi na save ladies. Yeye ana save hadi mi sija save any guy na emoji love.
Basi brother yako pia utamsave tu na love emoji ya brother.
It's not a crime. Yeah.
What's happening?
Eh? Mbona uko sawa kweli?
I'm okay. Yeah.
Aha.
Ubo kidogo. Acha niongee na mzee kidogo.
Kuna tatizo?
Ah, kidogo tu. Kuuliza bro.
Yeah.
Utavumilia hii?
Kwa nini?
Hapa kuna mtu ameseviwa kama
KPLC.
Okay, kuna mtu ambaye mnaitanga KPLC.
Kuna ile kitu mimi najua kuhusu mtu wa KPLC ni yule jamaa ambaye anatusaidia kazi ya nyumbani.
Okay.
Kama kuna short pale.
Ashakwambia kumuhusu? Ashakwambia kumuhusu?
But it's all about repairing of the damages and everything.
Okay. Na mnajuana naye?
Huyo msemi simjui, sijamjua.
Personally? Oh, mjui.
Aliniambia tu kuna mtu atakuja kumsaidia, bulb imefanya nini, anakuja anaweka vitu kama hizo.
Oh.
But simjui personally.
Okay.
Yeah.
Alimwambia sijui kama wewe mwenyewe utavumilia hizi. Alimwambia, "Hello baby, hello my love.
Hey.
I have a problem." Muuliza, "What problem?" "Ever since your man came, utakangi stories zangu." Akamwambia, "Relax baby, si unajua lazima nicheze chini ila plan work."
Kwa nini mnaenda na simu yangu kuongelea?
Akamwambia, "Okay, I miss." Mwambie aende kwanza tuongee.
Just take a time, babe. Just a minute.
Si ni simu yangu, najua mnafanya nini.
Ni sawa, just cool down kidogo tu.
I have a problem. What problem?
Simkuja hapa basi.
Ah, kidogo tu kaa pale.
Ever since your mom came, utakangi stories. Anamwambia, "Relax baby, si unajua lazima nicheze chini ile plan work." Akamwambia, "Aki, I miss you mama. I can't survive hii baridi." Akamwambia, "Wacha aende, wacha aende ushago ni come next." Akamwambia, "Lini?" Hani akamwambia, "Probably 17th February." Akamwambia, "It's too far to make my dick wet."
Wa?
Akamwambia, "Baby, what about the pregnancy? We'll talk about it, baby. Don't worry. For me, I'm thinking of aborting." Amemsave kama KPLC. Huyu ni mtu ambaye mnajua?
Hiyo sijamjua.
Shika.
Nimeshtuka.
Nini mnasoma simu yangu? Ni nini mnasoma hii kwa simu yangu? Let me see.
Babe.
Ni nini umemwambia wewe? Hebu leta nione babe, ni nini shida? Unajua watu nimekwambia ni scammers.
Ni mimi nimemwambia nini? Siongee naye huko.
Eh?
Babe.
Ni nini? Leta simu.
KPLC ni nani?
Si ni Kenya Power.
KPLC ni nani?
Kenya Power. KPLC hujui ni Kenya Power? Hebu give me the phone. Hebu show me what you have seen. KPLC si ni Kenya. Hii si nimetangazwa everywhere like people wana con watu.
KPLC ni nani? Hapana. The same person nimekuwa nakutumia pesa ukisema unafanya repair ya bulb na kuwekea.
Ni nini?
Kumbe KPLC alikuwa anakuja kusupply electric kwako.
Kwani shida sio ni Kenya Power, ni nini mbaya na wewe?
Hapana.
Si umesikia zina hack simu za watu.
My love, your love, your love. KPLC is your love.
Sasa my love umeona wapi?
Si kwa simu yako hiyo.
Hizo ni vitu zenye zinatangazwa everywhere zina mahack watu.
Hiyo muda yote. Eh?
Ni nini babe sasa?
Hapana, hapana.
Umetaka huyu mtu mwenye hata hujui hata anakuja kukwambia nini atuharibia. Na nilikwambia these people wanaekanga mavitu hivyo venye anasema
Ni nini unakosa? Ni nini unakosa? Do I deserve this?
hakuna kitu.
Do I deserve this?
No.
Do I deserve this?
Ni nini nimekufanyia?
Eh?
Ni nini? Wacha na huyu mtu amechizi.
Pesa zote nimekuwa nakutumia.
Wewe huoni venye anakaa?
Hapana. Si nimeona simu si yake, ni yako.
Hizi ni vitu zenye zina nini?
Simu ni yako. Ni wewe mwenyewe umesave.
Nimejua mimi naweza chat aje na KPLC na hata uwezi.
Ni wewe mwenyewe umesave.
Mimi KPLC inakujanga automatic.
Hapana, lakini ni wewe mwenyewe umesave. Huyu mtu wa KPLC si nimekuwa unanipigia simu kwamba balbu yangu imeharibika, nahitaji kuja kufiksiwa na kutumia pesa.
Mimi
Nimekuwa nakutumia pesa.
umenitumia na tunatengeneza na mimi napiganga KPLC hivi wanatuma mtu, mimi I don't know hao ni wanani unasema.
Eh. Kwa huyu nani? Uniambia mtu wa KPLC. Hapana.
I don't
Basi yule mtu, eh?
Bro, ulikuwa uende ushago lini? Ulikuwa uende ushago lini? Si anasema ngoje uende 17th.
Ilikuwa yeah, 17 of February nilikuwa nimeenda Shago.
Ulienda ushago 17th February? Eh. Na yeye alizimwambia ngoje uende 17th February ndio afanye nini?
Huh? Ulikuwa unapangia nini?
Acha na huyu mimi nilikuwa nakupangia a very big surprise ya kukuja a party.
Ulikuwa unapania nini? Hapana.
That's why nilikuwa nataka uniite mwenye unaenda nikufanyie party ya kukam.
Not a party, not a party. Ulikuwa umepanga nini on 17 na mtu wa KPLC?
Nilikuwa nimepanga a secret party for you.
Hapana.
Sasa hizo vitu zenye unasema ni nini? Ati KPLC nini?
KPLC ni mtu ambaye mmekuwa mnanicheza naye kwa muda wote ambao nimekuwa nje ya nchi.
Mimi nishai kucheza? Mimi ulisema mimi nishai kucheza?
Si ndio hii naona? Hapana.
Mimi? Eh? Wachanga na maneno mingi baby, hebu let's go home.
Hapana, hapana.
Tuende home tukasolve home.
Tuli agree aje? We won't allow anyone to come over our marriage, right?
Yeah, but whatever I'm seeing, it does not reflect.
Mtu ameona hata dakika imeisha hapa.
Whatever I'm seeing in your phone doesn't reflect what we agreed.
Sasa Simu inasema nini?
It doesn't at all. Huh?
Hizi memese, ujui siku hizi phone inahakiwa na hata mtu unaona akitumia.
Mtu wa KPLC ndio mpenzi wako.
Tupigie KPLC direct.
Eh? Ndio mpenzi wako. Ndio mpenzi wako.
Mpenzi wangu gani? Mimi kwanzia unioe.
Mama Jane, ungesema tu kweli una cheat badala ya kushinda ukirukaruka hapa.
Mimi nina cheat wewe, unajua je nina cheat? Mimi nishai kucheat wewe? Baby, mimi nishai kucheat. Hebu twende home.
Hebu muulize kama
Huu muda wote tumekuwa na wewe, umekuwa unanipumbavu, umekuwa unafanya mimi ni mjinga kabisa. Sio?
Mimi nishai kuonyesha hivyo.
Sio? Nimekuwa nakutumia nimekuwa nakutumia pesa ya mtoto.
Baba Jaden ni nini? Tulia twende home.
Oh, unataka kusuka na kutumia kila kitu.
Nani amekataa? Sasa ukinitumia hizo naweza cheat nifanye nini?
Muda huu wote. Kumbe
Naweza cheat nifanye nini? Niende wapi?
si ndio hii nimeona kwa simu yako?
Hebu let's go home.
Hapana, hapana, hapana.
Tuende home tumalize. Tuliongea aje Baba Jaden?
Hapana.
Sasa unataka mambo yetu ishie hapa 4 years juu ya vitu hata uelewi. Ni nini baba?
Sasa mimi I can't hold no more. Siwezi nika hold anymore.
Ni nini?
It's over, it's over.
It's not over. It's not over.
Usinifuate.
Nisaidie na microphone yangu tafadhali.
Wewe ni mjinga sana.
Hata wewe.
Pumbavu.
Unaniita mjinga juu ya nini? Hey. Kwani wanaishi huku? We? Mimi sitaki kuwafuata ati naenda nipigwe.